Wapendwa taifa la Mungu, amani ya Kristo iwe nanyi. Niwe radhi, nafanya tofauti kidogo na mlivyotangaziwa. Napenda kuanza kwa kutoa tafakari, alafu ndio waitwe. Wapendwa, leo tumekusanyika hapa kwa zoezi zito, zoezi linalowahusu ndugu zetu saba. Hawa wamesafiri kwa kitambo kirefu cha malezi, cha kujipima, cha kutafakari na kujiuliza, je, ni nini ambacho Mungu anataka katika maisha yangu? Na bila shaka kuna nyakati ambapo walikuwa na mashaka na kufikiri kwamba hii si njia yangu. Tunamshukuru Mungu kwamba wamedumu mpaka leo na kwamba watakapoitwa waje kukiri imani, waje kula kiapo cha useja na wajikomiti au waape kwamba watawajali, watawalinda, watawatunza watoto na watu walio katika mazingira hatarishi, kwamba hilo watalifanya kwa uelewa, kwa imani na kwa tayari kutambua kwamba hivyo ni viapo vitakatifu mbele ya Mungu. Na wanakula viapo hivyo wakijenga juu ya msingi wa ubatizo wao. Walipobatizwa walizaliwa mara ya pili kama watoto wa Mungu, kama ndugu zake Kristo, kama hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo ni chimbuko la kila wito. Bila ubatizo huwezi ukachuchumilia wito wowote, utabaki tu mpagani. Lakini baada ya kubatizwa unaweza kuisikiliza sauti ya Mungu, ukaipima, ukasali, ukaijibu na kuomba neema na nguvu ya kuizingatia. Katika somo fupi tulilosikia, tumeambiwa na Mtume Yohane kwamba Kristo ametokea, mwana wa Mungu amejidhihirisha, ameutwaa ubinadamu wetu ili atudhihirishie Baba, ili atuonyeshe Mungu, yeye akiwa ni Mungu pamoja nasi. Na kwa kuwa Kristo anatufunulia Mungu, anatupa pia neema na nguvu ya kujitosa kumwishia Mungu. Tunaposali jioni hii, tunasali tukiwaombeeni hiyo neema na nguvu. Tunasali tukiwaaminisha kwa Mungu. Tunasali pamoja nanyi kusudi Mungu awe kimbilio lenu na tegemeo lenu. Nimesema mmesafiri safari ndefu, na tunamwomba Mungu mkisha kula viapo hivi awajalie bado safari ndefu, safari njema, Safari takatifu. Ninawaomba na kuwaasa, kile mtakacho hapa leo, naomba kisiwe ni ngonjera tupu. Kitamkeni kutoka katika kina cha moyo wenu, mkijitambua kama watu wa Mungu. Mnapokiri imani, mtambue kwamba mnajikita kuwa mashahidi wa imani hiyo. Kwa hiyo ishini kile mnachokiungama, sio maigizo. Narudia tena, sio maigizo, ni mambo mazito, na mkiyachukulia kwa uzito wake yatawabidisha, yatawadai, yatawasukuma muwe watu wa Mungu. Pamoja na kukiri imani, mtakula kiapo cha useja. Sasa tunaishi katika ulimwengu ambapo watu wanadhani kuwa mseja ni kunyanyaswa, kuwa mseja ni kunyimwa haki, kuwa mseja ni kupunjwa. Naona huo ni mtazamo finyu na wahovyo kidogo, kwa sababu anayekumbatia useja anajikita kumfuata Kristo, Kristo ambaye ndiye mseja. Kwa hiyo sisi ni wafuasi wa Kristo mseja, ni wafuasi wa Kristo mwenye usafi kamili wa moyo, ni wafuasi wa Kristo ambaye anajitoa bila kujibakiza kwa ajili ya sifa na utukufu wa Baba na kwa ajili ya wokovu wa watu. Kwa hiyo mnapoonewa huruma kwamba mnanyimwa tunu ya upendo, nadhani kwamba ninyi mnajitoza kuwa mashahidi wa upendo, na mnajitoza bila kujibakiza kuishi upendo. Hamtafungamana tu na mke wako mmoja na watoto wako na nani tena, mtafungamana na Kristu na kanisa lake. Na huo ndio utaratibu katika kanisa takatifu Katoliki la Kirumi. Bila shaka mnajua kwamba katika kanisa la Mashariki wako wenye daraja ambao huwa wanapia ndoa, lakini kabla ya kupewa daraja la ushemasi, hao wanaamua, je, wanataka kuwa waseja au wanataka kuwa makasisi wenye ndoa? Ninyi leo mnaamua kuwa makasisi waseja. Natumaini mmejipima vizuri, na natumaini kwamba mko tayari kuwa waaminifu kwa hicho kiapo cha useja. Jambo la tatu, tutawaita mtamke, mjitose kwamba mtawajali, mtawalinda, mtawatetea watoto na watu walio katika mazingira hatarishi. Hilo ni la lazima kwa sababu ya zama tunazoziishi. Wako watu wanaowatumia vibaya watoto, wako watu wanaowadhalilisha watoto, wako watu wanaowavunjia heshima watoto, na sio watoto tu, pamoja na watu walio katika mazingira hatarishi. Sasa naomba niwaambieni bayana, tamko mtakalotoa litawabana mbele ya sheria, mbele ya sheria ya kanisa na mbele ya sheria ya nchi yetu. Endapo utashutumiwa kwamba umemnyanyasa, kwamba umemtendea visivyo mtoto au mtu wa mazingira hatarishi, mimi nitakukabidhi kwa vyombo vya dola vishughulike nawe mpaka wahakikishe kwamba huna kosa. Lakini kama unakosa, ina maana kwamba sheria itachukua mkondo wake. Narudia tena, sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo jipange vizuri, jiandae vizuri, na utakapoitwa sasa uje ukale hivyo viapo. Kama hujajipanga vizuri, usiogope, baki umeketi, waachie wenzako wanaothubutu waje, na wewe tutakusamehe, alafu tutaendelea kuzungumza nawe tuone maisha yanaendeleaje. Ndugu zangu mnaohudhuria ibada hii, waombeeni sana ndugu zenu hawa, wanenu hawa, wapendwa wenu hawa, kwa sababu ya wito mzito waliopewa na mambo mazito wanayoalikwa kuyakumbatia. Endeleeni pia kumwomba Mungu awaite vijana wengi watakatifu wenye afya na akili timamu wajitose kumtumikia Mungu katika kanisa lake, kwa kuwa mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Amani ya Kristo iwe nanyi.